Mtu sema maombi.
Somebody shout prayer. Yeah, we are still learning on prayer
Bado tunajifunza kuhusu maombi tunapoomba.
as we pray. Yeah, we are not just getting some information about prayer,
Sisi hatupati tu ujumbe kuhusu maombi,
but we are learning about prayer and we are praying.
tunajifunza kuhusu maombi na tunaomba.
And I want to believe that you are part of what God is doing at such a time.
Nataka kuamini wewe ni sehemu ya kile ambacho Mungu anafanya wakati kama huu.
The Bible talks of seasons, times and seasons.
Biblia inazungumzia misimu na majira.
This is a very special season for us.
Hii ni msimu mkuu sana kwetu.
And I believe that you are part of it and God is going to bless
Naamini wewe sehemu yake na Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu.
you. In Jesus' name. Let's get to Matthew chapter 26.
Tuende katika kitabu cha Mathayo 26.
I want to share something brief, then we get to another session, brief session of prayer.
Tutashiriki kitu kwa ufupi alafu tutaingia katika sehemu nyingine ya maombi.
We decided that this season we are filling this house with prayers.
Tuliamua kwamba msimu huu tutajaza nyumba hii na maombi.
Just like the day of Pentecost.
Kama vile siku ya Pentekote.
The Bible talks of the upper room was filled with prayers
Biblia inazungumzia chumba cha juu kilikuwa kimejawa na maombi.
until the whole city came to see what was happening.
Mpaka mji mzima ilikuja kuangalia ni nini kinaendelea.
Because the saints were full of the Holy Spirit.
Kwa sababu wateule walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu.
They poured their hearts to God.
Walimwaga na kumimina mioyo yao kwa Mungu.
And the Holy Spirit took over.
Na Roho Mtakatifu kachukua usukani.
That's what I said last time, that as we pray, we must involve the Holy Spirit
Hivyo ndivyo mchungaji alisema wakati uliopita, tunapoomba lazima tumjumuishe Roho Mtakatifu.
to take over our prayers.
Tuchukue mausukani katika maombi yetu.
Matthew 26 from verse 36.
Mathayo 26 aya ndogo 36.
Then Jesus came with them to a place called Gethsemane and said to the disciples, "Sit here while I go and pray over there."
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
And he took with him Peter and the two sons of Zebedee, and he began to be sorrowful and deeply distressed.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Then he said to them, "My soul is exceedingly sorrowful, even to death. And so stay here and watch with me."
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
He went a little farther and fell on the face and prayed, saying, "Oh, my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will."
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini kama sitavyo mimi, samani, kikombe hiki kiniepuke, lakini walakini kama sitavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Then he came to the disciples and found them sleeping, and said to Peter, "What? Could you not watch with me 1 hour? Watch and pray, lest you enter into temptation. For the spirit indeed is willing, but the flesh is weak."
Akawachia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
And again, a second time, he went away and prayed, saying, "Oh, my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done."
Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Did you see that? Somebody, did you see that?
Je, mtu umeona hiyo?
Again, a second time. Look at this prayer. The first time is prayer. "Oh, my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will."
Ya kwanza akasema, ya Baba yangu, ikiwezekana hata kikombe hiki kiniepuke, si kwa ajili ya nitakavyo, bali kulingana na mapenzi yako.
The Here it says, "Oh my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, then your will be done."
Hapa anasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
And he came and found them asleep again, for their eyes were heavy. So he left them, went away again and prayed the third time, saying the same words. Then he came to his disciples and said to them, "Are you still sleeping and resting? Behold, the hour is at hand, and the Son of Man is being betrayed into the hands of the sinners. Rise, let us be going. See, my betrayer is at hand."
Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yalikuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende. Samahani.
Father, we thank you in the name of Jesus.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
We commit ourselves to you.
Tunajikabidhi mbele zako.
We pray, Spirit of God, that you bring us revelation
Tunaomba Roho wa Mungu tupatie ufunuo kulingana na mapenzi yake Mungu.
according to the will of God. In Jesus' name we pray.
Katika jina lake Mungu Yesu tumeomba.
Can I hear an amen?
Wacha nisikie amina.
I didn't hear an amen. Can I hear an amen? Now, as I said, we are still handling the topic on prayer.
Nilivyosema bado tunashughulikia somo la maombi,
At the same time, we are in the season of prayer.
na vile vile tuko katika msimu wa maombi.
And we thank God because of the leading of the Spirit.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Yesterday, I was watching our religious leaders as they were leading the nation in prayer.
Jana nilikuwa ninawatazama viongozi wetu wa kidini wakati walikuwa wanaongoza taifa katika maombi.
And thank God that it was declared that the nation is praying for 3 days.
Ashukuriwe Mungu, ilitangazwa ya kwamba taifa linaomba kwa siku tatu.
You may take that lightly,
Uweza kuchukua hivi hiyo hivi hivi,
but there's a lot of power in that.
lakini kuna nguvu nyingi ndani yake.
I say there is a lot of power in that.
Nasema kuna nguvu nyingi ndani ya hiyo.
Can somebody say amen?
Amina.
Prayer is powerful.
Maombi ni nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi ina nguvu.
When we recognize the power of prayer,
Tunapotambua nguvu katika maombi,
we can live a life of victory.
tunaweza kuishi maisha ya ushindi.
It doesn't matter the challenges and what we may go through.
Haijalishi changamoto na nini tunapitia,
There is a lot of power in prayer.
kuna nguvu nyingi katika maombi.
The Bible says that Jesus, when he was about to face the toughest moment of his life,
Biblia inasema Yesu wakati alikuwa karibu kukabiliana na mali ngumu katika maisha yake,
he was led to go and pray.
aliongozwa kwenda kuomba.
He took three of his disciples.
Akachukua watatu wa wanafunzi wake,
He told them, let's go and stand with me in prayer.
akasema, nendeni pamoja nami, msimame nami katika maombi.
He shared with them what he would go through.
Akashiriki yale atakayopitia.
And the Bible says he left them at a place to pray.
Na Biblia inasema akaacha mahali kuomba,
He went before his father, he went a distance, and he began praying.
akaenda mbele ya babake, akaenda ng'ambo kidogo na akaanza kuomba.
And he prayed to his father.
Na akaomba kwa baba yake,
He talked of, my Father, let your will be done.
na akazungumzia, Baba, wacha mapenzi yako yatimizwe.
After prayer of dedication,
Baada ya maombi ya kujitolea
he said, Father, not according to my will, but let your will be done.
akasema, si kwa ajili ya mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimizwe.
There is something I want us to see here.
Kuna kitu nataka tuangalie hapa.
But Jesus knew what he was about to face.
Yesu alijua ni nini yuko karibu kukabiliana nayo.
He knew that it is in the records
Alijua yuko katika rekodi
that he was to go through a very hard moment of his life.
apitie wakati mgumu sana maishani mwake.
And Jesus took time to go and pray.
Na Yesu akachukua wakati kwenda kuomba
And he committed himself before God
na akajitolea mbele zake Mungu.
in a far place from people.
Mahali mbali na watu,
He only took three of his disciples.
alichukua wanafunzi watatu tu wa wanafunzi wake.
At times you need to isolate yourself from people and spend time in God's presence in prayer.
Wakati mwingine unastahili kujiachia na watu wengine na uchukue wakati wa Mungu peke yake.
And at such a time you can only have people that may also understand what you are praying for.
Wakati kama ule unastahili kuwa na watu ambao wanaelewa ni nini unaombea.
He expected that after he had shared his problem with his disciples,
Alitarajia baada ya kushiriki shida yake na wanafunzi,
he expected them to stand with him and pray together with him.
alitarajia watasimama naye na kuomba pamoja naye.
But thank to God that even when he came and found them asleep,
Lakini ashukuriwe Mungu, aliporudi na kuwapata wamelala,
that did not stop him from his prayers.
ili kumzuia kuomba.
I said nothing stopped Jesus from praying.
Hakuna chochote kilimzuia Mungu kuomba,
Just because his disciples were asleep.
kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wamelala.
I don't care whether I have a prayer partner or not.
Sijali hata kama niko mshirika wa maombi ama hapana,
I will be a prayer partner for myself.
nitakuwa mshirika wa maombi mwenyewe,
Because I know what I go through.
maana ninajua ninachopitia.
I know there are challenges that I may share with the people.
Najua kuna changamoto nitaambia watu,
They may cheat me that they are praying with me, but they may not be praying with me.
watanidanganya wanaomba pamoja nami, na pengine maombi pamoja nami.
So I better be a prayer partner for myself first before I have other prayer partners.
Heri niwe mshiriki wa maombi kwangu peke yangu, kabla nitakuwa na washiriki wa maombi wengine.
I don't know whether I'm talking to somebody.
Sijui kana zungumza na
So that whether prayer partners pray with me or not,
nilikuwa washiriki wa maombi kwa na mimi la nitakuwa najiombea mwenyewe.
but I'll be praying for myself. I shall be praying for myself.
Nasema nitajiombea mwenyewe.
When he found them asleep, he went on and prayed.
Alipowapata wamelala, akaendelea na kuomba.
Jesus was preparing himself for the toughest moment in his life.
Yesu alikuwa anajitayarisha kwa wakati mgumu sana maishani mwake.
Can I tell you something?
Wacha niwaambieni kitu.
There are times you can pray,
Kuna wakati tunaweza kuomba.
but that prayer season is just preparing you for some challenges, some tough moments that are coming before you.
Hiyo msimu wa maombi inakuandaa kwa changamoto na wakati mgumu ambao inakuja mbele yako.
So that when that time comes,
Ili kwa wakati unapofika,
hey, Bwana Yesu asifiwe, you come out of that battle as a winner.
amina, unatoka katika hiyo vita kama mshindi.
Jesus prayed 3 times.
Yesu aliomba mara tatu.
The first time he prayed.
Wa kwanza aliomba, mara ya pili alizungumza na baba yake, ya tatu akasema,
The second time he spoke to his father. The third time, then he said, let not be according to my will,
isiwe kulingana na mapenzi yangu, lakini wacha mapenzi yako yatimizwe.
but let your will be done. Sometimes, after prayer,
Wakati mwingine baada ya maombi
the condition worsens.
ile hali inakuwa mbaya zaidi.
The situation worsens.
Ile hali inakuwa mbaya.
The challenge worsens.
Ile changamoto inakuwa ni mbaya.
The problem even goes deeper.
Ile shida inaingia ndani na ndani.
The good message is, you had prayed.
Ile ujumbe njema ni ulikuwa umeomba.
I said the good message is, you have prayed.
Habari njema ni ulikuwa tayari umeomba.
So that when it worsens, it finds when you are praying, and the grace of that prayer will fight for you.
Wakati inasambaratika, inakupata wakati unaomba. Na ile neema katika ile maombi itakupigania.
There are prayers you don't need when you are going through the problem.
Kuna maombi ambayo unahitaji wakati unapitia.
There are prayers that you pray before the problem comes.
Kuna maombi unaomba kabla ya shida kuja.
I said there are prayers you pray before you face the problem.
Kuna maombi tunaomba kabla ya kukabiliana na shida.
You don't pray in the problem, but that problem comes when you are praying.
Auombi katika shida. Ile shida inakuja wakati ulikuwa umeomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
You know, when Jesus had prayed, and when he faced this tough moment of his life,
Wakati Yesu aliomba, wakati alifikia wakati mgumu wa maishani mwake,
the grace of prayer that he had prayed stood with him.
ile neema katika maombi aliyoomba ilisimama pamoja naye.
I said that grace stood with him.
Nasema ile neema ilisimama pamoja naye.
And the final thing of this battle is that Jesus overcame.
Na jambo mwisho katika ile vita ni ya kwamba Yesu alishinda.
I said Jesus overcame.
Nasema Yesu alishinda.
When the devil thought that he was winning,
Wakati shetani alidhania anashinda, Yesu alishinda vita.
Jesus overcame the battle. I came to tell somebody that you need to pray even before the problem comes.
Na alikuja kumwambia mtu wastahili kuomba hata kabla ya shida kuja.
Many people wait For time of problem.
Watu wengi wanangoja wakati wa shida.
When we declare such a time of prayer,
Wakati tunatangaza wakati wa maombi,
the reason why some of us are not committed to this prayer season
sababu yake wengine wetu washughuliki na wakati wa maombi.
is because you don't see anything you need to pray for. You don't see anything you need really to commit 30 days of prayer and fasting so that you can pray for.
Ushughuliki na uoni haja ya kitu ya kukuweka katika maombi ya siku 30.
You don't see.
Hauoni.
That's why you are here in Siaya and very busy with things that you are doing.
Ndio maana uko hapa Siaya na unashughulika na vitu unafanya,
But you can't spend a day, you can't spend an hour to come here in the morning, to come even during lunch hours, and even in the evening to pray.
lakini huwezi kuchukua siku moja, huwezi kuchukua lisaa kuja hapa asubuhi, kuja wakati wa mchana na hata jioni kuomba.
Why?
Kwa nini?
You don't see why you should pray.
Huoni haja ya kuomba,
Bwana asifiwe. You don't see why any reason why.
huoni haja na sababu ya kuomba.
You're waiting for that problem to come.
Unangojea shida ikuje.
When it has faced you, it's when you run to God and you cry to God, God, deliver me out of this problem.
Wakati umekabiliana nayo, ndio maana wakati unamkimbilia Mungu, unamlilia Mungu, Mungu nikomboe nitoke kwa shida hii.
I came to tell you a good news.
Nilikuja kukuambia habari njema.
When the problem comes, when you are praying, the grace to overcome is there.
Wakati shida inakuja, wakati unaomba, neema ya kushinda ipo,
I said the grace to come out victorious is there.
neema kutoka mshindi ipo.
But when you wait until the problem comes,
Wakati unangojea shida ikuje,
you'll be praying with a lot of bitterness.
utakuwa unaomba na hasira nyingi.
I love to pray before the problem comes.
Mimi ninapenda kuomba kabla shida kuja.
Can somebody say hallelujah?
Haleluya, amina.
Bwana Yesu asifiwe. So some prayers prepare us for what is coming.
Maombi nyingine inatuandaa kwa kile ambacho kinakuja.
And I want you to know that for God to speak to me and lay in my heart
Nataka tupate kujua kwa Mungu kuzungumzia mchungaji na kuweka moyoni mwake.
that we need to pray at such a time, there is something God has seen.
Tunastahili kuomba wakati kama huu. Kuna kitu Mungu aliona.
I said there is something God has seen.
Nasema kuna kitu Mungu ameona.
You may not be seeing it, but God has seen it.
Wewe kama ukioni, lakini Mungu aliona.
And God wanted you and me to come together, to meet ourselves and pray.
Na Mungu alitaka wewe pamoja nami tuje kwa pamoja kukujitolea kwa katika maombi.
Can I tell you what?
Wacha nikwambie kitu.
I'm tired of Christians that when prayer season is declared at peace,
Nimechoshwa na Wakristo. Wakati msimu wa maombi imetangazwa namna hii, uone wakija maombi.
you don't see them come for prayers. But after this, Pastor, niombe.
Lakini baada ya hii, mchungaji,
I'm tired of those Christians.
nimechoshwa na Wakristo aina hii.
I say I'm tired of them.
Nasema nimechoshwa.
Can somebody say hallelujah?
Haleluya.
You can't see them come for prayer meetings.
Uone wakija katika mikutano ya maombi.
Lakini wacha shida ikuje. Bwana asifiwe. Hebu ambia jirani, pastor si ambulance. Mwambie pastor si zima moto, si gari ya kuzima moto. So mwambie kwa Kiswahili, mwambie pastor si gari ya kuzima moto. Mwambie zima hiyo moto kabla haijaanza kuwaka. Kwa nini ungoje mpaka moto ianze kuwaka? Alafu pastor, kwani nani alisema pastor ni 999? Simu ya pastor. Bwana asifiwe. Na wakati pastor ameitisha maombi kama hauonekani kabisa. Na uko tu humuhumu tu, unakuona ukitembea tu, mara uende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani kuja kwa maombi. Hebu mwambie hujachelewa. Wacha kungojea moto iwake. Na baada ya moto ikishawaka ndio maambulance zinapigiwa simu. Wapi ziko wapi? Zingine zinakwamanga. Zinakwama. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza piga simu na pastor pia kwame. Haya. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
What am I saying?
Nasema nini?
Some of us, we wait for the problem.
Wengine wetu tunangojea shida.
We don't know the power of prayer before the problem.
Hatujui nguvu wa maombi kabla ya shida.
This is what Jesus demonstrated.
Hii ndio Yesu alionyesha.
Before the problem came,
Kabla ya shida kuja,
he went for prayers.
alienda kwa maombi.
Look at the book of Matthew.
Tuangalie kitabu cha Mathayo.
Matthew chapter number, is it number 3 that talks about his temptation?
Ni Mathayo 3 ambayo inazungumzia majaribu ya Mungu.
Huh? Chapter 4.
Mathayo sura 4.
Now look at Matthew chapter 4.
Tutazame Mathayo sura 4.
Jesus, hey, before that time came for him,
Yesu kabla ya wakati kumfikia, wakati wa majaribu,
the time of temptation, he was found in a place of prayer.
alipatikana mahali pa maombi.
And prayer and fasting. Not just prayer, he was praying and fasting.
Hakuwa anaomba tu, hali alikuwa anaomba na kufunga.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
When he had fasted 40 days and nights,
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
when he had fasted 40 days and nights,
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
when he had fasted,
Akafunga.
Kiswahili,
Baada ya kufunga.
when he had fasted
Baada ya kufunga
40 days and 40 nights,
siku 40 usiku na mchana,
afterward he was hungry.
baadaye akaona njaa.
And now when the tempter came to him, he said, if you are the Son of God, command that these stones become bread.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Command.
Amuru.
After he had fasted for 40 days and nights,
Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana,
the prayers of 40 days and nights
maombi ya siku 40 usiku na mchana ilimwandaa Yesu
prepared Jesus to overcome the temptations that he was going to face.
kushinda majaribu ambayo alikuwa anakabiliana nayo.
So when the temptation came, Jesus had the grace to speak the word.
Wakati majaribu yalipokuja, Yesu alikuwa na neema kunena neno,
And the word he was speaking, he was speaking under the anointing through the prayer he had prayed.
na neno alikuwa ananena, alikuwa ananena chini ya upako kupitia maombi aliyoomba.
That's why he was strong and confident
Ndio maana alikuwa na nguvu na ujasiri kumwambia Ibilisi, imeandikwa.
to tell the devil that it is written. You don't just speak those words.
Wewe usemi tu maneno,
I say you don't just speak those words.
usemi tu maneno haya,
Don't think those are just words to be spoken. That so long as that word is written, you can just say, the devil, it is written. Uh-uh.
usidhanie ni maneno tu ya maandiko
Those words were being spoken under the anointing of prayer.
Haya maneno yalikuwa yananenwa chini ya upako wa maombi.
After prayer of 40 days and nights,
Baada ya maombi ya siku 40 mchana,
Jesus told the devil that it is written that man shall not live by bread alone.
Yesu akamwambia Ibilisi, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate peke yake.
Somebody say hallelujah. Hallelujah. 3 times he was tempted and he overcame because he was under the anointing of prayer.
Mara tatu alijaribiwa na akashinda, kwa sababu alikuwa chini ya upako wa maombi.
He wasn't praying in the problem.
Hakuwa anaomba katika shida.
During the problem, he was speaking to the problem.
Wakati wa shida alikuwa anazungumza na shida.
At that time, he wasn't praying.
Wakati ule hakuwa anaomba, alikuwa anamwambia Ibilisi, imeandikwa.
He was just telling the devil, it is written. The first one, and the second one, and the third one, he tells the devil, it is written 3 times.
Ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwambia Ibilisi imeandikwa mara tatu, kwa sababu alikuwa amejawa Roho Mtakatifu.
Because he was full of the Holy Spirit. Can somebody say hallelujah? Don't wait for problems to come for you to pray.
Usingoje shida ikuje ili kwamba upate kuomba.
Please, I'm helping somebody.
Tafadhali ninamsaidia mtu.
And I want to say this again.
Nataka kusema hii mara tena.
If you are waiting and if you are not praying at such a time with us because you don't see what to pray for,
Kama unangojea na uombi nasi kwa sababu huoni haja ya kuomba,
then something to pray for is coming.
kwa kitu ya kuombea inakuja.
I'm not a prophet of doom,
Mimi si nabii wa mabaya,
but I'm telling you, if that is what you are waiting for, then it will come and you will pray.
lakini nakuambia kama hiyo ndio unangojea, kwa itakuja na utaomba.
But I pray that you pray before that problem comes.
Lakini ninaomba uombe kabla ya shida kuja.
It is so enjoyable to pray before a problem comes.
Inafurahisha kuomba kabla ya shida kuja.
Because you don't pray under stress.
Uombi chini ya msukumo, unaomba wakati umetulia.
You pray when you are so relaxed.
Hello? Am I talking to somebody?
Je, nazungumzia mtu?
You pray when you are so relaxed.
Unaomba wakati umetulia,
But when you pray in the problem, hey, ask Jonah.
lakini wakati unaomba ndani ya shida, umuulize Yona, atakwambia
He will tell you how such a prayer looks like.
aina ya maombi kama hiyo inafanana.
Do you remember when he prayed in the fish?
Je, wakumbuka wakati aliomba ndani ya samaki, ilimbidi atubu?
He had even to repent. Such a time you even look for every sin you have sinned, everything you have done wrong. Wrong. God, kama kuna dhambi nimefanya, ndio sababu napitia mambo yote, Mungu si unisamehe.
Wakati kama ndio unaokumbuka dhambi zako zote na kutubu.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Inua mikono sema hallelujah. Talk to somebody again, tell them don't wait for the problem to come.
Zungumza na mtu mwambie usingojee shida.
Tell them loudly, don't wait for the problem to come.
Waambie kwa sauti usingojee shida ikuje.
Pray before the problem. In Jesus' name. Somebody shout hallelujah. Now, I want to answer a few questions, then I'll be done.
Ninataka kujibu maswali fupi alafu nitatamatisha.
There are questions we ask during prayer or when we pray.
Kuna maswali tunaomba wakati wa maombi ama wakati
Thank God when Pastor Fred was handling first service,
tushukuru Mungu wakati mchungaji Fred alikuwa anashughulikia ibada ya kwanza.
he spoke certain very powerful message. In fact, if we had the CDs, I would advise everybody buys that CD for the first service.
Alizungumzia mambo ambayo ni makuu. Kama tungekuwa na kanda ningemwajulisha kila mtu achukue hiyo kanda.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Can somebody shout hallelujah? Where should we pray?
Tuombe wapi?
Where should we pray?
Tunastahili kuomba wapi?
Pastor, is it a must that we just have to come to church to pray?
Mchungaji, je, ni lazima tuje kanisani tuombe?
Because I'm praying even if you're not seeing me come to church, but I'm praying.
Kwa sababu ninaomba hata kama unioni nikikuja kanisani ninaomba.
Hey, somebody say hallelujah.
Haleluya.
So where should we pray?
Ni wapi tunastahili kuomba?
In what position should we pray?
Katika nafasi gani tunastahili kuomba?
Number one, we can pray anywhere
La kwanza, tunaweza kuomba popote,
because God does not dwell in physical buildings,
kwa sababu Mungu haishi katika ile mijengo inayoonekana, lakini katika moyo wa binadamu.
but in human hearts. So where should we pray?
Tunastahili kuomba wapi?
Anywhere.
Popote.
We can pray anywhere.
Tunaweza kuomba mahali popote.
Anywhere.
Popote.
Are we together?
Je, tu pamoja?
Bwana Yesu asifiwe. But why do we come to pray in church together?
Kwa nini tunakuja kanisani kuomba kwa pamoja?
This place
Mahali
is purposely, set apart
hapa imekusudiwa na kuwekwa kando kwa sababu ya ibada.
for worship. Are we together?
Je, tu pamoja?
It is set apart for worship. The business here is to worship God. That is the business of this facility.
Imetengwa kando na shughuli ya hapa ni kumwabudu Mungu.
Not that this is where God is found.
Si mahali Mungu anapatikana hapa.
God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali.
But this is a place that is set apart for worship.
Hapa ni mahali ambapo imetengwa kando kwa ajili ya ibada.
Number two, why come together and pray
La pili, kwa nini tuje kwa pamoja na tuombe hapa?
here is because we demonstrate the power of unity.
Ni kwa sababu tunaonyesha nguvu katika umoja.
God honors unity.
Mungu huheshimu umoja.
When we come together and pray together,
Wakati tunakuja pamoja na kuomba kwa pamoja,
there is power in corporate prayers.
kuna nguvu katika maombi ya pamoja.
The Bible says in the book of Acts chapter 2,
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo 2, tunaweza kusoma kuanzia mstari ndogo 44.
you can read from verse number 40. It says, all who believed,
Anasema wote waliomwamini walikuwa pamoja,
they were together. They were praising God together.
walikuwa wakimsifu Mungu kwa pamoja, walikuwa naomba pamoja,
They were praying together. They were worshiping together.
walikuwa naabudu pamoja.
So that was a family.
Hiyo ilikuwa ni jamii,
And so we too are a family.
na hata sisi pia ni jamii.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. I say that so that you don't confuse yourself.
Nasema hivyo kwamba usichanganyikiwe.
God is everywhere, but there is power when we come together and pray together.
Mungu anapatikana popote. Lakini kuna nguvu tunapokuja pamoja na kuomba kwa pamoja.
Prayer can be done, number one, at home.
Namba moja, maombi inaweza fanyika nyumbani.
Daniel 6 verse 10, if you're writing down.
Danieli 6:10 kama unaandika.
Acts chapter 9 verse 11.
Matendo ya Mitume 9:11.
Prayer can be done on the battlefield.
Maombi inaweza fanyika mahali pa uwanja wa vita.
First Chronicles 5:20
Kumbukumbu ya Torati 1:20.
and 2 Chronicles 13:13 to 16.
Samani Mambo ya Nyakati 2:13-16.
Prayer can be done on a mountain.
Maombi inaweza fanyika mlimani.
Matthew 14 verse 23.
Mathayo 14:23.
Mark 6 verse 46.
Marko 6:46 ndogo.
Prayer can be done on a housetop
Maombi inaweza fanyika juu ya nyumba, juu ya nyumba.
or top of the house. Can you say hallelujah?
Haleluya.
Like this one, you can pray on top of this house.
Kama nyumba hili tunaweza kuomba juu yake.
Like I'm trusting God that they should create me a prayer house top on the top of this house.
Mchungaji anamtumainia Mungu anaweza kumjengea nyumba ya maombi juu ya nyumba hii.
Can you say hallelujah?
Haleluya.
Can somebody shout hallelujah?
Haleluya.
A prayer can be done in a garden, Matthew chapter 26, 36.
Mathayo 26:33, maombi inaweza fanyikana bustani.
Prayer can be done in a desert or a secret place.
Maombi inaweza fanyika nyikani ama mahali pasiri.
Matthew 14, 13, 13.
Mathayo 14:13.
Prayer can be done in a field.
Maombi inaweza fanyika uwanjani.
Genesis 24, 63.
Mwanzo 24:63.
You can pray on a riverside.
Waweza kuomba kando kando ya mto.
Acts 16, 13.
Matendo ya Mitume 16:33.
You can pray on your bed.
Unaweza kuomba kitandani.
Psalm 63 verse 6.
Zaburi 63:6.
You can also pray in a belly of a fish.
Hata pia waweza kuomba katika tumbo la samaki.
Jonah 2 verse 1.
Yona 2 mstari wa kwanza.
You can pray in a closet.
Unaweza kwenda mahali pasiri.
Matthew 6, 6.
Mathayo 6:6.
You can also pray in a jail.
Hata pia waweza kuomba gerezani.
Acts chapter 16 verse 25.
Matendo ya Mitume 16:23 5.
So you can pray anywhere.
Waweza kuomba popote.
Can somebody say amen? That's why we say,
Ndio maana tunasema
as we pray,
tunapoomba
we meet here in the morning, cooperative, or is it cooperatively?
tunakutana hapa asubuhi,
We come together as to do corporate prayers.
tunakuja kwa pamoja kufanya maombi ya pamoja.
We meet in lunch hours
Tunakutana katika mkutano wa mchana kufanya maombi ya pamoja.
to do corporate prayers. We meet in the evening
Tunakutana na hata jioni
to pray corporate prayers.
kuomba maombi ya pamoja.
But still, you need to pray wherever you are, so that when we come together to pray, we demonstrate our oneness in prayer.
Lakini bado wastahili kuomba popote ulipo, ili kwamba tunapokuja pamoja kuomba tunaonyesha umoja wetu katika maombi.
Did you hear what I said?
Tulisikia kile mchungaji alichosema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
You need to pray on your bed, you can pray there.
Unaweza kuomba kitandani, unaweza omba
In your house, you can pray.
kwa nyumba yako, weza omba
In your office, you can pray there.
afisini, unaweza kuomba pale.
Along the streets,
Ukipita mjini weza omba, barabarani zamani weza omba.
anywhere you can pray. When we come, we demonstrate awareness in prayer.
Tunapokuja tunaonyesha umoja katika maombi.
Can somebody say amen?
Mtu sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Talk to somebody, tell them you can pray anywhere.
Ambia mtu unaweza kuomba popote, popote katika jina la Yesu.
Anywhere. In Jesus' name. In what position?
Katika sehemu ama nafasi gani?
In what position should you pray?
Katika sehemu ama nafasi gani wastahili kuomba?
That is physical position.
Hiyo ni mahali ambayo inaonekana.
Prayer can be offered up in any physical position
Maombi yanaweza kufanyikana katika hali yoyote ya kiasili,
because it is the position of the heart that matters.
Matters, not your physical position.
Ni hali ya roho ndio inajalisha, si mahali ulipo. Samahani.
So you can pray kneeling down.
Waweza kuomba kama umepiga magoti.
1 Kings 8:54.
Wafalme wa Kwanza 8:54,
Daniel 6 verse 10.
Danieli 6:10,
Matthew 17 verse 14.
Mathayo 17:14
And Luke 22 verse 41.
na Luka 22:41.
You can also add Acts chapter 7 verse 60.
Waweza kuongezea pia Matendo ya Mitume 7:6.
You can pray standing.
Waweza kuomba umesimama.
Mark chapter 11 verse 25.
Marko 11:25
And Luke chapter 18 verse 3.
na Luka 18:3.
You can pray sitting.
Waweza kuomba ukiwa umeketi.
Nehemiah 1 verse 4.
Nehemia 1:4,
Acts chapter 2 verse 2.
Matendo ya Mitume 2:2.
You can pray lying down.
Waweza kuomba umelala chini.
Numbers 16:22.
Hesabu 16:22,
Ezekiel 9 verse 8.
Ezekieli 9:8,
And Ezekiel 11 verse 13.
Ezekieli 11:13.
Can somebody shout hallelujah?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So you can pray in any position.
Waweza kuomba katika hali yoyote.
I like what Pastor Fred said in first service that,
Napenda kile mchungaji Fred alisema katika ibada ya kwanza.
did he say the heart should, it is the heart that should be kneeling?
Anasema moyo ndio inastahili kupiga magoti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody say hallelujah. Hebu inua mikono sema hallelujah. You know, we come from different backgrounds,
Tunatoka mahali tofauti
and especially, we were raised up in various places of worship.
na pia tulipata malezi mahali tofauti pa kuabudu.
There are places you can't pray while you are walking.
Kuna mahali huwezi kuomba ili hali unatembea.
That will look like mchezo. Ni kama uombi, ni kama unacheza tu. How can you pray na unatembea? Hiyo ni kama ni mchezo. There are places you can't pray while you are seated on a seat like you are seated now.
Kuna mahali hatuwezi kuomba wakati tumeketi kwa viti kama vile tumeketi sasa.
You can't pray while sitting.
Huwezi kuketi ili hali umeketi.
There are places you can't pray.
Kuna mahali huwezi kuomba.
Atumesimama hivi na unaomba. You must kneel down.
Lazima upige magoti.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
You can kneel down physically,
Waweza kupiga magoti kiasili, lakini moyo wako haijapiga magoti.
but your heart has not knelt down. Do you know that?
Je, wajua hivyo?
Physically, we can see you kneeling down.
Kiasili tunaweza kukuona umepiga magoti,
But the heart, because what God is really after is the heart.
lakini moyo,
Before that physical demonstration, is your heart really down there?
kabla ya kupiga magoti, Mungu anatazama, je, moyo wako uko?
Before you do it in the physical, is your heart really down there?
Kabla hujaifanya kwa kuonekana, je, moyo wako iko pale?
So that when you kneel down, it should be the heart that kneels down first before the physical.
Ili kwamba unapopiga magoti, inastahili moyo kupiga magoti kwanza kabla ya kiasili.
Can you say hallelujah?
Haleluya.
You know, we're going to say hallelujah.
Haleluya.
So you can kneel down, you can walk as you pray, you can lie down as you pray, you can pray in any position, so long as in your heart,
Waweza piga magoti, unaweza tembea unapoomba, unaweza lala chini unapoomba, waweza kuomba katika hali yoyote, mradi moyoni mwako,
your heart is down.
moyo wako uko chini.
Somebody say amen.
Amina.
Are we together?
Je, tu pamoja?
Are we together, somebody? So, if you fear coming for prayer meetings,
Kama unaogopa kuja katika mikutano ya maombi,
because you think when people come for prayer meetings, you have to kneel down for the whole kesha,
kwa sababu unadhania wakati watu wanapokuja katika mikutano ya maombi lazima upige magoti kesha nzima, kwa sababu ni mkutano wa maombi.
because it is a prayer meeting. No, we won't force you to kneel down for the whole meeting or during the whole meeting.
Hatutakulazimisha kupiga magoti katika maombi, mkutano wa maombi yote.
If that is how you feel, you want to reach out to God by kneeling down, that is okay.
Kama hivyo ndivyo unahisi unataka kumfikia Mungu kwa kupiga magoti, ni sawa.
If the other one is walking and the other one is standing, the other one is sitting,
Kama mwingine anatembea, mwingine anageuka, mwingine ameketi.
all these positions are accepted biblically.
Hali hii yote yamekubalika katika
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Can somebody shout amen?
Amina.
Praise be to the Lord.
Amen.
Talk to somebody, tell them you can pray in any position. Now, Jesus said, as he was praying, as I close,
Yesu alisema alipokuwa akiomba na kufunga.
let's get back there.
Turudi pale
In Matthew chapter 26.
katika Mathayo 26.
Jesus said something very powerful as he was praying.
Yesu alisema kitu ya nguvu alipokuwa akiomba.
The first time, he said, "Oh, my Father, if it is possible, let this cup pass from me.
Wakati wa kwanza alisema,
Nevertheless, not as I will, but as you will."
ya kwanza akasema, Baba yangu, kama inawezekana hata kikombe hiki kiniondokee, si kwa mapenzi yangu, lakini kulingana na mapenzi yako.
Second time he said, "Oh, my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done."
Ya pili akasema, Baba yangu, kama kikombe hiki hakiwezi kuniondokea, lazima nikinywe, naomba mapenzi yako yatimizwe.
So there's some cup that we must drink.
Kuna aina ya vikombe lazima tunywe, lakini pia
But again, let your will be done.
wacha mapenzi yako yatimizwe.
When we pray, we pray according to the will of God.
Tunapoomba tunaomba kulingana na mapenzi yake Mungu.
Or I put it, God answers our prayers according to his will.
Mungu anajibu maombi yetu kulingana na mapenzi yake.
According to his will and according to his time.
Kulingana na mapenzi yake, kulingana na wakati wake.
Please, I want to mark that because during such a season of prayer, sometimes we end such moments of prayer and people begin to complain to mama and to know, so that it looks like, why is it that God has not done it? I've been praying for the last 30 days and fasting.
Nataka ushike hiyo kwa sababu wakati mwingine tunapoomba siku 30 tunanungunika kwamba kwa nini Mungu hajafanya, nimekuwa nikiomba na kufunga saumu.
God answers prayers according to his will
Mungu hujibu maombi kulingana na mapenzi yake
and in his time.
na katika wakati wake.
David says in Matthew, sorry, not Matthew, but Psalms 40.
Daudi asema katika Zaburi 44.
Psalms chapter 40.
Zaburi 44.
Listen to these words of David.
Sikia maneno yake Daudi.
After a moment of waiting,
Baada ya wakati wa subira,
David stands and declares such powerful words.
Daudi asimama na kutangaza maneno yenye nguvu.
Chapter 40.
Zaburi 44.
I waited patiently for the Lord,
Nalimngojea Bwana kwa saburi,
and he inclined to me
akaniinamia,
and heard my cry.
akasikia kilio changu.
He also brought me up out of a horrible pit,
Akanipandisha toka la shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi,
out of the miry clay, and set my feet upon a rock,
akasimamisha miguu yangu mwambani,
and established my feet, my steps.
akaziimarisha hatua zangu.
Number 3, he has put a new song in my mouth, praise to our God.
La tatu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Many will see it and fear and will trust in the Lord.
Wengi watauona na kuogopa, nao watatumainia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Did you hear how he began?
Je, tumeona vile alianza?
He said, I waited patiently for the Lord.
Asema nalimngojea, nalimngojea Bwana kwa saburi.
Bwana asifiwe. Somebody did hear that?
Je, mtu nisikia hiyo?
I waited patiently.
Nalimngojea Bwana kwa saburi.
Nilingojea. In other words, niliomba na nikafanya nini? Nikasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inahitaji subira. Mpaka uwe mtu wa kusubiri pia. Ukiwa mtu wa haraka, you will feel disappointed even after prayers.
Utashushika moyo hata baada ya maombi.
And that's why we pray and we leave everything to God according to his will and also according to his time, not our time.
Ndio maana tunaomba na kuachia Mungu kulingana na mapenzi yake, kulingana na masaa yake. Na
David gives a testimony.
Daudi apeana ushuhuda samani.
And the testimony that he gives is after waiting.
Na ushuhuda anayotoa ni baada ya subira.
David had prayed, but
Daudi aliomba,
Bwana Yesu asifiwe. So that even after we are praying, and as we pray, you are also prepared for the will of God and the time of God.
Na baada ya maombi na tunapoendelea maombi, hata pia unajiandaa kwa mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu.
The will of God and the time of God.
Mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu.
Habakkuk, as I close the last one, put that Habakkuk chapter 2 or chapter 3, chapter 2.
Habakuki tunapofikia mwisho. Habakuki 2
Verse 3 says what?
mstari wa 3 wasema nini?
For the vision is yet for the appointed time, it testifies about the end and will not lie. Though it delays, wait for it, since it will certainly come and not be late.
Kwa sababu maono ni kwa wakati ambao umetimia, utaishuhudia, ingaje itachelewa, itadanganya, ingojee, isubiri, hakika itakuja.
Most of our prayer items are visions that we have, but we feel they are taking too long, or it is taking too long before it manifests.
Maombi yetu nyingi ni maono ambayo tunayo, ambayo tunaona yamechelewa, yanakawia kabla ya kudhihirika.
You feel this thing should have happened to me because you know you have it in your mind.
Unahisi kitu ingefanyika, maana uko nayo mawazo.
It is a vision.
Ni maono.
It is something you are trusting God for.
Kuna kitu namtumainia Mungu kwayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
But the Bible says, but for the vision it's yet for the appointed time.
Lakini Biblia yasema maono ni kwa wakati ambao umeteuliwa.
So as you pray, give that room also for the time of God.
Unapoomba, peana nafasi pia kwa wakati wake Mungu.
Am I talking to somebody?
Nenda zungumza na mtu.
Give that room that God, I pray, I trust you, but also I give room for your time, that appointed time of God.
Peana nafasi ya kwamba Mungu, nimeomba na kutumainia na nimekupatia wakati wa mapenzi yako.
And the goodness of God is, God is never late.
Na wema wa Mungu ni Mungu achelewi.
I say God is never late.
Nasema Mungu achelewi.
Somebody, God is never late.
Mtu Mungu achelewi.
Somebody, God is never late.
Mungu achelewi.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Man may see as if it is late.
Binadamu anaweza kuona kana kwamba imechelewa.
God is never late.
Mungu achelewi.
Never give up in prayer.
Kamwe usikate tamaa kwa maombi.
As you pray and as you trust God,
Unapoomba na kumtumainia Mungu, atakuja
He will come at His appointed time.
kwa wakati wake teule, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Rise up on your feet.
Tusimame miguuni mwetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tuna shukurani.
You are God who comes at your time.
Wewe ni Mungu unakuja kwa wakati wako.
Lift up your voice before God.
Inua sauti yako mbele ya Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Surrender and give yourself like Jesus.
Tusalimishe na jipeane kama Yesu.
I say, give yourself like Jesus.
Jipeane kama Yesu.
Pray to God and tell God.